Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa tarehe 22 Desemba, juma la tatu, kipindi cha Majilio, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza aya ya 22 hadi ya 28, na somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 46 hadi ya 56. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Maria alisema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, akikumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari ya Injili ya siku ya leo ambayo tunapata mwanga katika somo la kwanza ambalo linabeba dhamira kuu ya shukrani. Na vivyo hivyo somo hili la Injili linaendelea kujazia na kusimika mizizi ya shukrani katika maisha yetu kutoka katika maisha ya mama yetu Bikira Maria mtukufu, ambaye anatualika kuimba wimbo wa shukrani daima katika maisha yetu. Katika somo la kitabu cha kwanza cha Samueli tunasikia habari za Hana ambaye anarudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyomtendea, hasa kwa tendo la kumjalia mtoto. Na katika tendo hili anaonyesha hitaji la kuendelea kuomba neema na baraka za Mungu katika maisha yake. Ndugu zangu, shukrani ni tendo la unyenyekevu, kujali na kuthamini mchango wa nguvu za Mungu na matokeo ya msaada tunaoupata kutoka kwa Mungu. Katika maisha yetu, muziki, utenzi, wimbo, shairi au tungo yoyote ile ni nyenzo nzuri ya kuonyesha hisia mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Tungo hizi zaweza kuonyesha furaha, huzuni na hali mbalimbali za maisha. Ni katika muktadha huu tunaisikia furaha ya mama yetu Bikira Maria katika utenzi wake wa shukrani. Bikira Maria anaonyesha kidogo uhalisia wa maisha yake, anayatoa yale yaliyoupamba moyo wake. Tunasikia juu ya unyenyekevu wake, unyonge wake na pia utukufu kwa Mungu aliyemuinua katika viumbe vyake vyote na kumfanya mbarikiwa na mwenye kujaa neema tele. Kwa njia ya utenzi au wimbo huu mtakatifu sana, Bikira Maria anamrudishia Mungu shukrani kwa makuu aliyomtendea katika maisha yake. Ndugu zangu, utenzi wa Bikira Maria unamwelekea Mwenyezi Mungu ambaye ni mkuu, mwingi wa huruma na mapendo, Mungu mtakatifu na mwenye enzi, na huruma yake kwa watu wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi. Katika utenzi huu wa Bikira Maria tunajifunza kumpa Mwenyezi Mungu Nafasi ya kwanza katika maisha yetu, tukitambua kwamba Mungu wetu ndiye Mungu mkuu na huruma yake ni sawa na mto unaoendelea kurutubisha historia ya mwanadamu tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Ndugu zangu, utenzi huu pia unaendelea kutupa uhalisia wa ahadi ya Mungu ya kutupatia ushindi na usalama kutoka kwa mwanamke ambaye ni Eva wa Agano Jipya na la milele. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, Mungu anapotoa adhabu kwa sababu ya kosa la Adamu na Hawa, papo hapo anatangaza ushindi na uadui kati ya nyoka na mwanamke. Nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke na kati ya uzao wake na uzao wako. Ndugu zangu, uadui unaotabiliwa hapa ni uadui kati ya dhambi na mauti na utukufu na utakatifu wa Mama Bikira Maria. Mtakatifu Bonaventura anasema Bikira Maria alipopashwa habari kuwa atakuwa ni mama wa Mungu, alisafishwa na kutakaswa zaidi na zaidi, na hiki ndicho kiini cha furaha yake, ambayo furaha hiyo ilipelekea hata kumwimbia Mungu wimbo wa sifa na shukrani. Kwa hiyo hapa tunajifunza imani thabiti ya mwanamke huyu shujaa. Ni katika namna hii Mama Maria anamkanyaga shetani kwa kukubali kupokea mpango wa Mungu kwa unyenyekevu, pasipo kuzuiliwa na kikwazo cha tamaduni zao. Wakati katika Agano la Kale Eva alimsikiliza shetani akakubali kutokumtii Mungu kwa kula tunda, na mwisho wake anaishia katika adhabu ya kuzaa kwa uchungu. Lakini Mama Bikira Maria kwa kuisikia sauti ya Mungu na kukubali mpango huu adhimu wa ukombozi, anaishia katika furaha na anaonyesha furaha hii kwa unyenyekevu katika wimbo huu adhimu tuliousikia katika somo la Injili. Ndugu zangu katika Kristo, mama huyu mtakatifu ni kielelezo bora katika maisha yetu, ni mfano wa kuigwa na shule inayotufundisha njia ya kwenda mbinguni. Maria anatufundisha kumpa Mungu nafasi ya kwanza kabisa katika maisha yetu, kwani sisi wenyewe na vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Kama mzaburi asemavyo, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Mama Maria anatufundisha kuona kwamba maisha yetu yana thamani pale tu tunapoishi kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu, tena kumshukuru Mungu kwa kutuumba kwa mpango wake, kupokea mpango wa Mungu na kuhakikisha tunatumia muda wetu vizuri katika kutimiza mapenzi ya Mungu katika kila hali, hata ikitupasa kutoa sadaka kubwa, hata sadaka ya maisha yetu. Na tukumbuke daima maisha yetu kwa Mungu yanajikita kwa upekee katika kuwasaidia jirani zetu. Utenzi wa Mama Maria ulikuwa ni ufupisho wa historia ya maisha yake aliyoishi katika maisha yake yote hapa duniani, na mwisho akatunukiwa zawadi ya maisha ya umilele kwa kupalizwa mbinguni mwili na roho. Katika maisha yetu Mungu anatutendea mema mengi, tena wakati mwingine pasipo hata mastahili yetu. Je, tunamrudishia shukrani? Wakati mwingine tunapita katika nyakati ngumu ambazo tukikaa na kutafakari tunaona mkono wa Mungu. Je, tunamrudishia shukrani? Kwa ndugu zetu wanaopigania ustawi wa maisha yetu kama vile wazazi wetu na walezi wetu, walimu wetu, jirani zetu na watu wote wanaotuzunguka, je, tunatambua mchango wao kwa kuwashukuru? Je, tunawashukuru hata kwa kuwatunza? Maswali haya yote yanapaswa kuwa sehemu muhimu ya tafakari yetu ya leo. Wapendwa ndugu zangu, niendelee kuwakumbusha kwamba tunapaswa kushukuru kwa kila jambo, kwani shukrani ni ufunguo wa mema yote.
Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami. Niliyekuletea tafakari hii ya leo ni mimi Fratel Matias Jafet Kuingwa wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno